Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wademokrat hapa Marekani wameomba kuwepo na umoja katika chama chao wakati wakiwafikia wapiga kura kote nchini. Rais Trump jana alikwenda Wisconsin kuzindua wiki nzima matukio ya kisiasa yanayolenga kupunguza nguvu ya Wademokrat katika ukusanyaji maoni. Wizara ya Afya ya Kenya imekanusha madai ya ufisadi kuhusiana na vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, twende pamoja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na leo tunaanza na taarifa kuhusu hapa Marekani ambapo Wademokrat Jumatatu wametoa wito kuwa na umoja katika chama chao wakati wakijaribu kuwafikia wapiga kura wote nchini Marekani. Walisema hayo katika usiku wa kwanza wa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama hicho. Makamu rais wa zamani Joe Biden na mgombea mwenza Kamala Harris, seneta kutoka jimbo la California, baadaye wiki hii watateuliwa rasmi na chama chao kupeperusha bendera kuwania urais. Tutazame taarifa hii inayosimuliwa hapa na mwenzangu Patrick Nduwimana.
Katika tukio ambalo si la kawaida katika kipindi hiki cha kipekee, mikusanyiko ya kijamii na matamasha ya televisheni, Eva Longoria Boston, nyota wa Hollywood, alikuwa mwenyeji wa tukio hilo. Kulikuwa na ukumbusho wa mivutano ya ubaguzi ambayo imeligawanya taifa kuanzia kwa meya wa Washington DC miongoni mwa wengine.
It was here that just weeks ago,
Ilikuwa ni hapa kiasi cha wiki chache zilizopita Wamarekani walikuwa wamevalia barakoa na kwa amani na usalama waliandamana kupinga kifo cha George Floyd.
Kulikuwa na shughuli za kawaida za mkutano mkuu, lakini washiriki walikuwa wakihudhuria kwa njia ya mtandao. Maelezo na hotuba zilirekodiwa awali, ikiwemo ya mke wa rais wa zamani Michelle Obama.
I know Joe.
Namfahamu Joe, ni mtu mzuri ambaye anaongozwa na imani. Alikuwa makamu rais hodari. Anafahamu nini kinatakiwa kufufua uchumi, kupambana na janga na kuiongoza nchi yetu.
Jambo muhimu kwa Wademokrat ambao wana matumaini ya kumwondoa rais aliyopo madarakani ni uungwaji mkono wa wapenda maendeleo ambao walikuwa katika kampeni pamoja na seneta wa Vermont Bernie Sanders.
We're facing the worst public health crisis in 100 years and the worst economic collapse since the Great Depression.
Tunakabiliwa na mzozo mkubwa wa kiafya kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 100 na uchumi mbaya ulioanguka tangu kipindi cha kudorora kwa uchumi.
We are confronting systemic racism and the enormous threat to our planet of climate change. And in the midst of all of this, we have a president who is not only incapable of addressing
Tunakabiliana na mfumo wa kibaguzi na vitisho vikubwa kwa dunia yetu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Katikati ya yote haya, tuna rais ambaye sio tu hana uwezo wa kuzungumzia mizozo hii, lakini pia anatuongoza katika njia ya utawala wa kiimla.
Pia lililo muhimu ni uungwaji mkono kutoka kwa Warepublican na wapiga kura huru. Gavana wa zamani wa Ohio John Kasich anamuunga mkono Biden.
I'm a lifelong Republican.
Mimi ni Mrepublican maisha yangu yote, lakini hilo hivi sasa liko katika nafasi ya pili kwa wajibu wangu wa nchi hii. Nimechagua kuonekana kuja katika mkutano huu.
Chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi, changamoto kwa vyama vyote ni kujenga hamasa kwa wagombea wakati huu wa janga. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na wakati huo huo Rais Donald Trump alisafiri kwenda Wisconsin jana Jumatatu, jimbo ambalo ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic, ili kuzindua wiki nzima ya safari na matukio ya kisiasa yanayolenga kupunguza nguvu ya Wademokrat katika ukusanyaji maoni ambayo wangeipata Wademokrat wakati huu wa mkutano mkuu wa chama. Trump alishinda Wisconsin kwa chini ya 1% ya kura mwaka 2016. Aliwaambia umati uliokusanyika katika uwanja wa Oshkosh kwamba anaona mambo mazuri zaidi hivi sasa.
Ndani ya siku 78 tunaenda kupiga kura kuwashinda wapinzani wenye mlengo wa kushoto. Tunaenda kushinda jimbo la Wisconsin na tunaenda kushinda miaka mingine 4.
Rais pia amesema hamasa kwa uchaguzi wa Novemba iko upande wake. Amedai njia pekee ambayo itamfanya ashindwe ni kuwepo kwa wizi wa kura tu. Amewasihi wafuasi wake kuhakikisha kuwa kura zao zinahesabiwa na kueleza na watakapopiga kura wakiwa hawapo kwenye vituo wafanye hivyo.
Yes, so we have to win the election.
Lazima tushinde uchaguzi huu, hakuna kuleta mzaha. Twende tukapige kura. Hakikisha hiyo kura yako kwa njia ya posta inahesabiwa. Hakikisha kabisa, na kumbuka kwamba njia pekee ya sisi kushindwa uchaguzi huu ni endapo wataiba kura. Hiyo ndio njia pekee. Tuwe makini sana, na hii ni zaidi ya uchaguzi.
Milio ya bunduki imesikika leo katika kituo cha jeshi nje kidogo ya Bamako, mji mkuu wa Mali, na kufanya vyanzo vya diplomasia kusema kuna uasi wa jeshi unaotokea nchini humo. Wakazi wa Bamako na maafisa wa usalama wamesema kulikuwa na milio ya bunduki katika kituo cha kijeshi cha kati kilichopo kiasi cha kilomita 15 kutoka Bamako, ambako mapinduzi ya mwaka 2012 yalianzia. Hata hivyo, shirika la habari la AP limeripoti kuwa wanajeshi wameonekana wakifanya doria katika mji kati na kwamba huenda baadhi ya maafisa wa ngazi za juu wa jeshi wamekamatwa. Msemaji wa jeshi la Mali amethibitisha milio ya bunduki, lakini alisema hana maelezo zaidi, na ofisi ya Rais Ibrahim Boubacar Keita haikuweza kupatikana kutoa maelezo ya kina. Haijafahamika uasi huo umefikia kiwango gani, na vyanzo katika jeshi la Ufaransa vinasema kuwa mazungumzo yanayoendelea baina ya makamanda wa jeshi na askari walioongoza uasi huo. Machafuko haya yametokea baada ya wiki kadhaa za maandamano ya kupinga serikali yakitaka Rais Keita ajiuzulu baada ya kuwa madarakani tangu mwaka 2013 kufuatia yale mapinduzi ya mwaka 2012.
Shirika la Afya Duniani limesema kwamba lina wasiwasi kwamba maambukizi ya virusi vya korona yanaenezwa na watu walio katika miaka ya 20, 30 na 40 na ambao wameambukizwa lakini hawajaonyesha dalili, na hivyo kuwa hatari kubwa kwa watu walio katika hatari ya kuambukizwa. Maafisa wa WHO wanasema kwamba idadi ya vijana ambao wameambukizwa virusi vya korona kote duniani inaendelea kuongezeka na pia kuwaweka katika hatari kubwa watu walio na umri mkubwa pamoja na wagonjwa, hasa katika sehemu zilizo na idadi kubwa ya watu na huduma mbaya za afya. Watu 770,000 wamekufa na milioni 22 kuambukizwa virusi vya korona kote duniani. Chama kinachotawala Korea Kaskazini, Workers Party, kitaandaa mkutano muhimu kesho Jumatano kujadili masuala ya uchumi na kijeshi, wakati nchi hiyo inakabiliana na vikwazo vya kimataifa pamoja na uharibifu uliotokea kufuatia mafuriko ya hivi karibuni. Kulingana na shirika la habari la serikali ya Korea Kaskazini KCNA, viongozi wa ngazi ya juu wa chama hicho watakutana kwa mara ya sita kujadili mambo ambayo chama hicho kimetaja kuwa muhimu sana katika ukuaji wa nchi hiyo. Mkutano huo unajiri wakati nchi hiyo ambayo imetengwa kimataifa ikipitia wakati mgumu kukabiliana na athari zilizotokana na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa wiki kadhaa katika rasi ya Korea. Vyombo vya habari vinaripoti kwamba ekari 39,296 za mashamba na nyumba 16,000 zimeharibiwa na mafuriko hayo. Rais Kim Jong Un amekataa msaada wa aina yoyote kutoka nje. Waziri wa elimu wa Uingereza Gavin Williamson ameomba msamaha kwa kile kimetajwa kama msongo wa mawazo ambao wanafunzi wamepata kutokana na makosa yaliyofanywa katika kusahihisha mitihani ya kupima uwezo wao kimasomo. Katika mahojiano na shirika la habari la Uingereza la Sky News, Williamson amesema kwamba alipewa taarifa kuhusu namna alama za watahiniwa zilivyopangwa wikendi iliyopita na kwamba mchakato huo ulikuwa na hitilafu iliyowaathiri wanafunzi wengi. Kutokana na janga la virusi vya korona, maafisa wa elimu nchini Uingereza walitumia mtindo wa kubahatisha alama za watahiniwa kwa kuzingatia namna mtahiniwa alivyokuwa akifanya katika mitihani ya awali na kutoa alama za kubashiri uwezo wake darasani. Wanafunzi hodari katika shule ambazo kwa kawaida huwa hazifanyi vizuri katika mitihani ya kitaifa wamepata alama za chini, huku wanafunzi wa kiwango cha wastani katika shule ambazo hufanya vizuri kitaifa wakipata alama za juu, swala ambalo limesababisha maandamano ya wanafunzi kupinga mfumo huo. Tetemeko kubwa la ardhi limetikisa katikati mwa Ufilipino na kusababisha uharibifu mkubwa. Nyumba na bandari moja vimeharibiwa. Mipasuko mikubwa imetokea barabarani na sehemu zingine, japo hakuna vifo vimeripotiwa.
Maafisa wanasema tetemeko hilo limekuwa la kiwango cha 6.5 kwenye kipimo cha Richter. Na maafisa wa uokoaji wanaendelea kuwaondoa watu kadhaa ambao wamekwama kaskazini magharibi mwa China baada ya maporomoko ya matope kutokea sehemu hiyo. Matope yamefunika barabara na maboma kadhaa katika vijiji kadhaa katika mkoa wa Gansu. Watu wamelazimika kuondoka katika makazi yao. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha sehemu hiyo kwa muda wa wiki moja. Mvua hiyo pia imesababisha mafuriko makubwa.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wizara ya Afya ya Kenya imekanusha madai ya ufisadi kuhusiana na vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, ambapo mamilioni ya dola yanasemekana kupotea. Uchunguzi uliofanywa na televisheni ya NTV nchini humo unadai kuwa zaidi ya dola milioni 400 zikiwa kama misaada ya kukabiliana na janga hilo hazijulikani zilipo, wakati taifa hilo linaendelea kukabiliana na maongezeko ya maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya wahudumu wa afya nchini humo wametishia kufanya mgomo kwa madai ya ukosefu wa vifaa vya kujikinga maarufu kama PPE. Vifaa hivyo ni pamoja na barakoa, gloves na mavazi ya kujifunika. Uchunguzi huo unadai kuwa watu wenye ushawishi wakiwemo wanasiasa wamenufaika na zabuni za kuuzia serikali vifaa hivyo. Baadhi ya makampuni yanayoshutumiwa kuhusika kwenye shughuli hizo yanasemekana kusajiliwa miezi michache iliyopita, huku mengine yakidaiwa kumilikiwa na wanafamilia wa maafisa wa ngazi za juu serikalini. Wakati akijibu maswali mbele ya bunge, waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe amesema kuwa shutuma hizo sio za kweli kwa kuwa wizara yake inawajibika kwa zaidi ya dola milioni 200 ilizopokea kama msaada wa kukabiliana na janga hilo. Miongoni mwa misaada inayosemekana kutumiwa vibaya ni ule kutoka kwa bilionea wa China Jack Ma unaosemekana kutoweka muda mfupi baada ya kutua nchini, lakini baadaye ukauziwa serikali kwa bei ya juu. Alexander Lukashenko, kiongozi wa Belarus, Jumanne amewatunukia tuzo ya medali ya huduma iliyotukuka maafisa wa usalama waliomsaidia kushughulika na waandamanaji waliodai kujiuzulu kwake kwa takriban siku 10 zilizopita. Katika juhudi za kupambana na maandamano hayo yaliyodhoofisha baadhi ya sekta muhimu katika nchi hiyo, serikali pia imetoa amri kwa wakuu wa mashirika ya serikali kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanawajibika ipasavyo na kufuata misingi ya kazi. Lukashenko aliyoko madarakani kwa miaka 26 yuko katika shinikizo huku kukiwa hakuna ishara yoyote ya kumalizika maandamano ya kupinga utawala wake yanayodai kuwa aliiba uchaguzi wa Agosti 9 ambayo yeye anasema alishinda ili kusalia madarakani. Takriban watu wawili wameuawa na maelfu wamekamatwa katika maandamano baada ya uchaguzi. Upinzani unasema mwanasiasa wa upinzani Svetlana Tikhanovskaya ndiye aliyeshinda katika uchaguzi na wanataka uchaguzi wa marudio. Jumuiya ya Ulaya inajipanga kuweka vikwazo huko Minsk kufuatia ukandamizaji wake dhidi ya waandamanaji. Na serikali ya Italy imesema itatoa dola milioni 13 kwa Tunisia kusaidia nchi kuimarisha mipaka majini na kuzuia mamia ya waandamanaji wanaokatisha bahari ya Mediterania kwa kutumia boti ndogo kuingia Italia. Wakati akitembelea Tunis, waziri wa mambo ya nje wa Italy Luigi Di Maio amesema hakuna nafasi tena katika nchi yake kwa ajili ya watu wanaowasili kinyume cha sheria katika nchi hiyo. Serikali ya Italy imeshatoa fursa ya kutoa mafunzo kwa Tunisia na usalama wa majini kuzuia kuondoka kwa wanaoomba ukazi nje ya nchi. Italy imekuwa ikitaabika kupambana na mamia ya watu wanaowasili kupitia ufukwe wake wa kusini, hatua iliyoharibiwa wakati wa janga la korona. Hata hivyo, Tunisia inakabiliwa na ukosefu wa ajira na uthabiti, hali inayosababisha wahamiaji wengi kukimbilia Italia kutafuta maisha ambayo wanadhani ni bora zaidi. Wahamiaji wanaoingia Italy wameongezeka kwa asilimia 150. Ni hayo tu kwa kipindi hiki cha kwanza. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Endelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo mahakama maalum iliyobuniwa na Umoja wa Mataifa nchini Uholanzi leo imemhukumu mtu mmoja kwa kati ya watuhumiwa wanne ambao hawakuwepo mahakamani kutoka kundi la Hezbollah wanaotuhumiwa kuhusika kulipua bomu la kwenye lori lililomuua aliyekuwa waziri mkuu wa Lebanon Rafik Hariri. Salim Ayash na wenzake wote kutoka kundi hilo la Hezbollah wamekuwa wakikabiliwa na kesi hiyo tangu mwaka 2014 bila kuwepo mahakamani. Ayash amehukumiwa kwa shambulizi la kigaidi kumuua Hariri na watu wengine 21 na kujibu kuwaua wengine 226 katika shambulizi la bomu la kujitoa muhanga. Hukumu hiyo imecheleweshwa kwa karibu wiki mbili kwa ajili ya kutoa heshima ya watu walioathiriwa na mlipuko kwenye bandari katika mji wa Beirut ulioua takriban watu 180 na kujeruhi wengine zaidi ya 6,000, huku zaidi ya watu 250,000 wakiharibiwa makazi yao kwenye taifa hilo ambalo tayari lilikuwa linakabiliana na matatizo ya kijamii na kiuchumi. Kabla ya kuanza kesi hiyo mahakamani leo, Jaji David Ree aliwasihi waliohudhuria kuchukua dakika moja kuwakumbuka walioangamia kwenye mlipuko huu mbaya takriban wiki mbili zilizopita. Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine ambapo wataalamu wa kimataifa wakishirikiana na watu wa kujitolea Jumapili walifanya juhudi kubwa kuokoa ufukwe wa Mauritius unaopendeza na wenye wanyama wengi wa baharini kwa sababu ya kumwagika mafuta kutoka kwenye meli ya mafuta ya Japan, ikitaja kuwa ajali mbaya zaidi kimazingira na wanasayansi. Wanasayansi wanasema kuwa athari za mafuta hayo bado haijakadiriwa, ingawa inasemekana kufika kwenye maeneo muhimu ya wanyama na baharini, kama mwenzangu Harrison Kamau anavyosimulia hapa katika kipindi hiki cha Duniani Leo.
Takriban tani 1,000 za mafuta yalianza kuvuja Agosti 6, wakati tani nyingine 3,000 zikitolewa kwenye meli hiyo katika kipindi cha wiki moja iliyopita, wakati wataalamu wa mazingira wakionya kuwa athari zake huenda zikaharibu kabisa maisha pamoja na mazingira kwenye ufukwe huo. Tayari vizuizi vimewekwa kuhusu kusambaa kwa mafuta hayo, wakati meli maalum ya kuzoa mafuta ikitumika. Mkurugenzi wa idara pori ya Mauritius, Daktari Vikash Tataya, amesema jana Jumatatu kuwa hasara iliyosababishwa na mafuta hayo huenda isijulikane mara moja hadi baada ya mwaka mmoja kupita.
Well, we do know the islands and the shoreline and the mangrove areas and the villages, coastal villages, which have been touched by the oil spill.
Tunafahamu maeneo ya visiwa, fukwe, vijiji pamoja na maeneo ya majani yaliyoathiriwa na mafuta hayo. Hata hivyo, kukadiria hasara kamili huenda kukachukua muda.
However, the damage, the true damage and the long-term damage is yet something that needs to be assessed.
Kwa mfano, ni vigumu kusema sasa hivi kitakachotokea kwenye majani na nyasi, samaki pamoja na ndege wanaopatikana kwenye eneo hilo.
For example, what is going to be the long-term impact on coral reefs, on seagrass beds, on fisheries, but also
Pia kuna wanyama wa aina nyingine ambao Mauritius imekuwa ikihifadhi kwa zaidi ya miaka 40.
Serikali ya Mauritius imeomba kueleza ni kwa nini ilichukua muda mrefu kuondoa mafuta kutoka kwa meli hiyo ya Japan yalipokuwa yakivuja. Waziri Mkuu Pravind Jugnauth amelaumu hali mbaya ya hewa kwa kasi ndogo ya kuondoa mafuta hayo. Meli iliyokuwa imebeba mafuta hayo kwa jina MV Wakashio ilizama karibu wiki 3 zilizopita na kisha kupasuka vipande viwili Jumamosi ya dhuhuri, wakati serikali ya Mauritius ikisema hali mbaya ya hewa imefanya uzoaji wa mafuta yaliyobaki kwenye meli hiyo kuwa hatari.
one of my fears is that it's not going to be the last shipwreck on Mauritius. In a month, we had 2,000 ships that went close to Mauritius.
Hofu kubwa nilionayo ni kwamba huenda hii siyo ajali ya mwisho ya meli karibu na Mauritius. Katika kipindi cha miezi miwili kuna meli 2,000 zilipita karibu na Mauritius.
That's a lot. And we have in the past 10 years had something like five, at least five wrecks in our waters.
Hizo ni meli nyingi sana, na katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kumekuwa na ajali kama 5 za meli karibu na ufukwe wetu. Ajali ya sasa ni mbaya zaidi kwa kuwa imemwaga mafuta mengi kwenye bahari.
The difference with this wreck is that
Kampuni inayomiliki meli hiyo ya Nagashiki imesema kuwa bado kuna mafuta yaliyobaki kwenye meli hiyo hata baada ya mafuta kutolewa, ikisema kuwa haieleweki ni kwa nini meli hiyo ilipoteza mwelekeo wake. Meli hiyo ilitokea Panama na ilikuwa ikisafiri bila mzigo kutoka China hadi Brazil ikiwa na takriban tani 4,000 za mafuta, na inakisiwa kuwa kati ya tani 8,000 hadi 1,200 za mafuta zilimwagika baharini, huku zilizobaki zikiondolewa kwa kutumia mabomba kutoka kwa meli hiyo. Meli hiyo ilihitajika kukaa umbali wa takriban maili 10 kutoka kwenye ufukwe. Kampuni miliki imetuma wataalamu wa kusaidia katika kusafisha kuondoa mafuta hayo kwenye bahari, wakati serikali ya Mauritius ikiomba ridhaa kutoka kwake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Tutizame taarifa nyingine ambapo miaka 100 iliyopita mwezi Agosti, wanawake wa Marekani walipewa haki ya kupiga kura kupitia marekebisho ya 19 ya katiba. Marekebisho hayo yaliwasilishwa bungeni mwaka 1878 na kuchukua zaidi ya miaka 40 kupitishwa na kuidhinishwa na robo tatu ya majimbo. Hadija Riama anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Deborah Black ambaye anaangalia historia ya harakati ya wanawake na usawa wa wanawake hapa Marekani.
Wanaharakati wanawake mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20 walikuwa wakizungumzia haki za wanawake hapa Marekani wakati wa mapambano ya muda mrefu na magumu. Mapambano ya kupigania haki yalianza mwaka 1848 katika mkutano wa kwanza wa wanawake uliofanyika katika kanisa moja huko Seneca Falls, New York. Wajumbe katika mkutano huo waliandaa waraka ambao ulikuwa unataka kuwepo kwa usawa wa wanawake na wanaume ikiwemo haki ya kupiga kura. Wakati wanawake wakipigania matatizo yao kwa zaidi ya miaka 70, wanawake weusi hawakukaribishwa katika harakati hizo na wanawake wazungu.
But in their own organizations, anti-slavery societies, church conferences, civil rights organizations, and more, African American women over the course of centuries
Lakini katika taasisi zao, jamii zinazopinga utumwa, mikutano katika makanisa na taasisi za haki za kiraia, na wanawake wengi zaidi wa Marekani wenye asili ya Kiafrika katika kipindi cha zaidi ya karne mbili waliendelea na harakati zao.
developed their own movement,
Wakati majukumu ya wanawake yalipobadilika mwanzoni mwa karne ya 20, kizazi kipya cha wanawake kiliendeleza mapambano. Walizidisha upinzani wao kwa kuandaa magwaride, sala za siri na migomo ya kula.
They go out into crowds.
Walitoka na kujiingiza katika mikusanyiko ya wanaume kwenye milango ya viwanda wakati wa chakula cha mchana na kusimama juu ya vigoda. Walihutubia watu. Hotuba zao zilihusu madhila yanayowasibu wanawake, nao waliyazungumzia haya kwenye mikutano ya hadhara ya wanaume.
Baada ya Rais Woodrow Wilson alipobadili msimamo wake kuunga mkono marekebisho ya katiba mwaka 1918, marekebisho hayo yaliidhinishwa miaka miwili baadaye. Karne moja baadaye, hata hivyo, wanawake wengi wanakabiliwa na ubaguzi katika kura, hasa wanawake weusi.
disproportionately face voter ID They face polling places that are shuttered,
Haswa mahitaji yanayohusu kitambulisho cha mpiga kura. Wanafika katika vituo vya kupigia kura wanakuta vimefungwa, wanaenguliwa bila mpangilio katika orodha.
They are purged disproportionately from the rolls.
Ukosefu wa usawa huu umesuluhishwa kwa kupitisha marekebisho ya haki sawa, wanaunga mkono wanasema, ambayo kwa mara ya kwanza yalizinduliwa mwaka 1923. Hali baada ya enzi hii haina uhakika, lakini ilivyo kwa wanawake ambao wamepigania haki ya kupiga kura, watetezi wanasema wataendelea kuipigania iwepo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama ilivyo kawaida, kila siku ya Jumanne tunakuwa na makala ya afya, na hivi sasa basi na kuletea taarifa hizi za afya, ambapo inaelezwa kuwa hali ya COVID-19 nchini Libya. Wafanyakazi wa huduma za afya wameonya kuhusu ongezeko la virusi vya korona nchini Libya, taifa ambalo limepigwa vibaya na vita. Walibya walijiweka sawa na ongezeko la maambukizi huku idadi ikiongezeka haraka katika nchi ambayo imegubikwa na vurugu, mgawanyiko na vita na kuacha mfumo wa afya ukiwa umevunjika kabisa. Taarifa hii ambayo inasimuliwa tena hapa na Hadija Riami inatufafanulia zaidi.
Madaktari mashariki mwa Libya wameonya kwamba mahospitali yenye vifaa duni hayawezi kumudu ongezeko kubwa la kesi za virusi vya korona, huku idadi ikiongezeka haraka sana na mzozo wa miaka kadhaa umesababisha kuvunjika kabisa kwa mfumo wa afya. Huku zaidi ya kesi 200 zikiwa zimethibitishwa huko Benghazi, kwa mujibu wa waziri wa afya, madaktari wanasema hakuna vitanda vya kutosha au mashine za kusaidia kupumua kwa ajili ya wagonjwa, na raia hawafuati miongozo iliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi. Msemaji wa kamati ya ushauri wa afya katika mapambano ya virusi vya korona, Ahmed El Khasi, anaelezea.
المعدات والمواد المتوفرة عندنا عدد محدود من، لكن إذا كان صار عدد اختراق كبير ولا عدد حالات كبير
Kuhusiana na vitanda, tuna kiasi cha vitanda 200 kwa ajili ya washukiwa wa kesi za korona, Na kiasi cha vitanda 30 vipo katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Pia tuna kiasi cha vitanda 44 kwa kesi ambazo zimethibitishwa za virusi vya korona. Kwa hiyo idadi hiyo imevuka takwimu hizo. Hatuna uwezo wa kuwa na vifaa vya ziada kukidhi mahitaji.
Kote katika taifa hilo la Afrika Kaskazini, viongozi wa manispaa na madaktari wanasema hali inashindwa kudhibitiwa, wakiitaka serikali kufanya uvaaji barakoa ni jambo la lazima na kubainisha mpango wa dharura kukabiliana na mlipuko. Kwa mujibu wa wengi walioambukizwa virusi upande wa mashariki, wamepata kutokana na kuhudhuria mikusanyiko mikubwa bila kuheshimu kanuni za kujitenga kijamii au kuvaa barakoa.
Wafanyikazi wa afya, iwe wasaidizi au wale ambao wako mstari wa mbele ama huko Benghazi au katika miji mingine nchini Libya, wanahitaji msaada. Raia wanahitaji kusikiliza kamati ya ushauri kwa kuhakikisha kuwa hawakaribiani, wanavaa barakoa, wanatumia vitakasa mikono, kuosha mikono na kujiweka kando na mikusanyiko kwenye maeneo ya maduka yenye watu wengi, harusi, mazishi au mikusanyiko yoyote ile. Wanahitaji kufahamu kwamba virusi vipo kweli na athari zake ni za kweli. Vifo ni vya kweli. Wanahitaji msaada wetu.
Lakini mzozo umesababisha matatizo ya kifedha katika mabenki, kupunguza kwa nguvu ya wananchi wa Libya kununua bidhaa, huku wengi wakijitahidi kumudu kuvaa barakoa. Mwezi uliopita, serikali ya Libya inayotambuliwa kimataifa imeweka amri ya kutotoka nje katika maeneo inayoyadhibiti, na mamlaka huko Benghazi pia imeweka masharti ya kutembea. Kituo cha kitaifa cha kudhibiti magonjwa ambacho ni moja ya taasisi chache za kitaifa bado kinafanya kazi kote nchini humo na kimethibitisha kesi 7,738 na vifo 148 hadi mwisho wa wiki hii. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Khadija Riami kwa taarifa hizo za afya ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo ya Jumanne. Lakini tunafuatilia kwa karibu kuhusu hali ni tete huko Mali, ambapo vilele leo milio ya bunduki imesikika katika kituo cha jeshi nje kidogo ya Bamako, mji mkuu wa Mali, na kufanya vyanzo vya kidiplomasia kusema kuna uasi wa jeshi unaotokea nchini humo. Unaweza kufuata matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com. Lakini hapo kesho katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na ile makala teknolojia na biashara. Mwenzangu BMJ Muriithi yuko tayari kujiandaa kukuletea. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.